أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. الله أكبر الله أكبر الله أكبر.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nahmadu wa nusalli ala rasulil karim, amma ba'd. Awali yote tumshukuru sana Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah ambaye ametupa neema ya uhai na uzima. Lakini pia tumshukuru kwa kutupa sisi mwezi mtukufu wa Ramadhani, hali ya kuwa sisi afya zetu tunazo na tumeshaingia katika kumi la pili hili, kumi la tatu liko karibu. Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie tumalize salama na tufanye yale yote ambayo yanaridhia yeye, ili atupe kile ambacho ametuwekea katika mwezi huu. Ndugu zangu, nimetambulishwa hapa kama mwenyekiti wa Umoja Maimamu na Walimu wa Madrasa Tanzania, lakini asili yake mimi ni mhudumu wenu. Hii ni kwa sababu ya taratibu za kiprotokali ndio naitwa hivi, lakini hasa mimi ni khadimu wenu. Na kushoto kwangu hapa aliyekaa Sheikh Omar Salim Itara ni mhudumu wenu wa mkoa huu wa Dodoma. Lakini aliyekuwa anazungumza hapa Alhaji mtarajiwa Osman Hoti, huyo ni mratibu wetu hapa mkoa wa Dodoma. Lakini uongozi mwingine watakapokuwa wamekuja tutakufahamisheni zaidi. Lakini aliyekuwa akakaa chini mwenye kilemba hapo Maalim Khalfan, hebu basi nyosha hata mkono akuone, maana yake unataka kukaa juu. Huyu ni mweka hazina wetu wa UMATA. Lakini kama mlivyoona hapa katika meza kuu hapa kulia kwangu hapa amekaa Alhabibi, huyo ana vyeo mashallah vingi. Kwanza yeye ni Sheikh wa kata wa Viwandani, lakini pia ni diwani wa Viwandani. Sheikh Swalihina Ali. Sisi na mashekhe mao mwisho tunasema damat barakatu. Lakini hapo Sheikh vile vile alikuwa amekaa baada ya mwenyekiti wetu wa mkoa, yeye ni Sheikh Khalifa Musa Kazimiri ambaye ni katibu wa JMA. Wote mnajua JMA mashallah. Alafu pale ni katibu wetu wa mkoa mstaafu wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Mashallah, wakati wake kafanya kazi nzuri. Mimi namjua, nilifanya naye kazi ya tablighi nyingi. Alikuwa jambo likai mezani kwake haraka sana alifanyia kazi. Sheikh Khalifa Kinungu. Kinungu eh? Mashallah. Lakini pia kama tulivyotambulishwa kuna maimamu pale ambao wanafanya kazi kubwa, mwenyeji wetu hapa. Wote hawa ni katika watu wetu wanatusaidia katika huu umoja wa maimamu na walimu wa madrasa. Ndugu zangu, umoja huu ni kitengo mojawapo cha taasisi mama inaitwa Khidmatul Umma, ambayo ina vitengo vingi. Ina kitengo cha umoja maimamu, ina kitengo cha vijana wa chuo kikuu wa Kiislamu, ina kitengo cha umoja wa mawaziri, ina kitengo cha umoja wa bunge wa Kiislamu. Wote wanaotaji ni wa Kiislamu. Ina kitengo cha umoja wa kina mama wa Kiislamu, ina kitengo cha wajane wa Kiislamu, ina kitengo cha walemavu wa Kiislamu na wote hawa tunafanya nao kazi katika khidmatul umma, kuhudumia umma. Taasisi hii sio taasisi ambazo sisi tumezizoea zinaishia ndani ya nchi yetu Tanzania, hapana, wala Afrika, hapana, wala Afrika Mashariki na Kati au sijui nini. Taasisi hii ni taasisi ya kimataifa, Khidmatul Umma. Popote pale palipokuwa na ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, taasisi hii iko pale. Khidmatul Umma inafanya juhudi ya mambo mawili. Inafanya juhudi ya kiroho na juhudi ya kimwili, na ndio mwanadamu anakamilika hapo. Mwanadamu yoyote kama mwili upo roho hakuna, hamna mwanadamu. Roho ipo mwili hakuna, jini huyo, sio mwanadamu. Kwa hiyo Khidmatul Umma inafanya juhudi katika sehemu zote mbili hizi. Mwanadamu kama mwanadamu anaishi duniani hapa, anahitaji huduma za kimwili, anahitaji chakula, anahitaji mavazi, anahitaji malazi na kadhalika. Khidmatul Umma inajitahidi katika kufanya juhudi namna gani tuweze kuwasaidia ndugu zetu Waislamu katika sehemu zote hizo nilizozitaja, katika maimamu, katika wajane, katika walemavu, katika nini na. Lakini pia hitajio kubwa zaidi kuliko haya mahitaji ya kimwili ni hitajio ya kiroho. Namna gani roho yake itatengenea, inatakiwa ipate dawa. Sote sisi tunajua kwamba mwili una dereva na roho ina dereva. Mwili dereva wake nafsi, roho dereva wake akili, na zote mbili hizo zinapata chakula. Nafsi inapata chakula na akili inapata chakula. Chakula cha nafsi analetewa na huyo laanatullah alayhi shetani, saa zote anaijaza nafsi chakula kwa ajili ya kuipeleka mwili kwenda kufanya maasi. Lakini chakula cha roho ambayo chakula cha akili ambayo inaendesha roho, mashallah wako makini sana, wanake wanataka kusikia kinatoka wapi chakula hicho. Chakula cha akili kinatoka katika maneno ya Allah na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Quran na hadithi. Khidmatul Umma inafanya jitihada namna gani kila Muislamu ataweza kuifahamu Qurani kwa tarjuma yake, kwa maana yake. Qurani ina haki tano. Haki ya kwanza tunatakiwa sisi tuamini kwamba ni kitabu cha Allah. Haki ya pili kujifunza kusoma. Haki ya tatu kuisoma. Haki ya nne kuisoma sawasawa. Hapo sio kama mnanielewa. Kuisoma na kusoma sawasawa ni vitu viwili hivi. Waweza kusoma wewe lakini husomi sawasawa, na Qur'ani usiposoma sawasawa unabadilisha maana. Qul huwa Allahu ahad, sema Allah ni mmoja. Lakini kafi kitoka hapa qul huwa Allahu ahad, maana yake nini? Mashaikh mnajua nyewe, kula Allah mmoja. Sasa hapa sema, hapa kula. Hebu fikiri, wanasema kula Allah mmoja. Sasa kuisoma sawa sawa. Lakini pia haki yake ya tano ni kujua maana yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya kuondoka akasemaje? Na kuacheni kitabu cha Allah na sunna zangu. Sasa mashallah, kitabu cha Allah kinasomwa vizuri sana kwa tajwid, yale makharij yanatoka vizuri, mpaka tunatoa shilingi 10,000 yetu ambayo umeiweka wewe kwa ajili ya akiba yako, lakini nakutoka unakwenda mwenyewe, unakwenda kumtunza yule jamaa anayesoma, si ndio? Kwa sababu kakupa starehe, kakupa furaha. Lakini jambo la kusikitisha kwamba huyu anayetoa shilingi 10,000 na wengine waliokuwa wamekaa pale hajui yule bwana anasema nini, yaani Allah anasema nini hajui. Na ndio maana mkiwa katika mashindano ya Qur'ani ya tajwidi utakuta yule jamaa anapiga tajwidi, lakini anaogelea katika aya za Jahannam, watu wanashangilia, hawajui jamaa anasema nini yule. Au imamu anasalisha, anasoma aya za Jahannam, machozi yanamtoka huku maamuma ana habari. Sasa ndugu zangu, Qur'ani sio kwamba inatakiwa isomwe kwa kughani, kwa kurekebisha nani mikhraj zake na nini, hapana. Sio makusudio yake hiyo, hiyo ni sharti yake inatakiwa ifanye, lakini makusudi ya Qur'ani tufahamu Allah anasema nini. Sasa ukishajua Allah anasema nini, akili inapata chakula kinachotakiwa. Au masahaba waliokuwa wamesilimu hawa, baada ya kusikia Qur'ani alikuwa anaelewa kinachosemwa. Sayyidina Umar radhiallahu anhu, kisa maarufu, alikuwa ametoka na panga yake, anasema Muhammad yuko wapi? Nataka nimaliza leo, nimmalize Muhammad. Watu wakamwambia, wewe nini wewe Muhammad unamfuata? Anza kwa dadako kwanza. Tayari kaisha silimu ile. Akaenda mbio kwa dada yake, kwenda kule akataka kuwapiga, akamwambia sikiliza wewe, kabla kutupiga sikiliza kwanza hii. Wakamsomea Qur'an. Aliposikiliza zile aya hapo hapo kasilimu. Alikuwa anajua kinachosemwa. Kwa hiyo akili inapata chakula kwa kupitia Qur'ani, kwa kujua tarjuma yake. Lakini sisi tunasema sisi tunampenda Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hakuna tunayempenda zaidi ya yeye. Ndo ndani yetu hiyo. Maanake ili utengeneze imani yako sawa sawa, inatakiwa mambo manne haya, masifa manne uelekeze kwa Allah. Sifa ya kwanza umpende Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sifa ya pili umwogope Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuogopa sio kwa adhabu yake, hapana. Kuogopa kwa kuogopa kwamba usije ukamkera, usije ukamfanya akukasirikie. Kwa mfano shekhi, mimi napendana naye, sasa yeye anachunga mipaka yake kwamba mimi asije kafanya jambo mimi nikakasirika, na yeye vile vile asije akakasirika, yaani si nikamuudhi. Kwa hiyo kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini jambo la tatu kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la nne kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hii kumpenda, sisi tunasema tunampenda, mbona sasa hiyo barua yake aliyotuletea sisi Qur'ani sisi hatujui maana yake? Hivi mpenzi wako akuandikie barua wewe utakaa nayo tu unasema maanake Qur'ani wewe kichwani weka juu? Hapana shekhe, natakiwa sisi tujue tarjuma yake. Ndio mapenzi ya kweli hayo. Kwa hiyo akili napata chakula sawa sawa hapo. Lakini jambo lingine, lakini sehemu nyingine ya kupata chakula ni yapi? Kwenye hadithi. Hadithi ziko za namna mbili. Ziko hadithi za fadhail na hadithi za masail. Masheke wengi sana, wengi sana wamebobea katika masail. Anaanza kusoma masaili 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 masaili, anakuwa shekhe mkubwa na anaendelea kufundisha masaili. Lakini kwenye fadhail labda atakuwa kagusagusa kidogo tu.
Wakati fadhail ndio inakufanya wewe upate hamu na shauku na rakba ya kufanya amali. Yaani fadhila ni kiunganishi cha elimu na amali. Ukishajua wewe alfajiri umesali, baada ya hapo amesema Mtume sasa, mafumo ya hadithi, atakayesali alfajiri akakaa kumdhukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala hapo hapo katika msala wake mpaka jua likachomoza saizi ya mkuki, ukaingia wakati wa duha, manake pale mpaka jua linapopinduka wakati wa duha au ishraki, akasali nafli raka mbili, huyo atapata ujira wa kufanya hija na umra iliyokamilika, imekamilika. Mtume sasa mkasema mara tatu, tama tama tama, imekamilika, imekamilika, imekamilika. Sasa mtu anafikiria mimi nitoke hapa mpaka Maka, kwanza naanza Jida pale Saudi, nani Jida airport pale, nahangaika kutafuta magari nifike Maka, ni mna ihram yangu nitufu, alafu ni nani nisubiri mwezi 9 mwezi 8 nende zangu mimi Mina pale naenda Arafa, Arafa narudi Muzdalifa, natakiwa nilale pale kwenye makokoto, natoka pale naenda zangu kupiga nani jamarat shetani, nikitoka pale natakiwa nikatufu, nikitoka pale natakiwa nichinje, ninyoe. Safari yake sio ndogo sheke, mshike mshike kweli kweli. Lakini sasa yote nifanye, alafu nakuja kupata kuambiwa hapana, hija yako haijakubaliwa kwa sababu umefanya hivi, umefanya hivi, umekosea, umefanya hivi. Wengi wanakwenda hija wanarudi katika hija yale masharti hajatekeleza, kagombana na huyu, kamsukuma huyu, kafanya hivi, au hela yake ina matatizo. Lakini hapa Mtume sasa anakuambia tama tama tama, imekamilika, imekamilika. Sasa moja kwa moja sema bana, mimi kuanzia kesho alfajiri siondoki mpaka ishraki. Sasa umepata hiyo katika kusikia fadhila. Hii ni moja katika mfano. Mwenye kusali kablia na baadia zile muakada, kila siku anapata bangalo moja katika janna. Mwenye kusali tarawih kila sijida, mafumo ya hadithi ya Mtume sasa anasema kila sijida anapata thawabu 1500 mara rakaa 20, sijida ziko 40, ngapi hiyo? 60,000. Lakini kila sijida vile vile anapata jumba moja la kifahari katika janna. Sijida 40 na nyumba 40. Mwezi mzima kasali ana nyumba 1200. Utasema anaenda kukaa nani hizo, sio? Wewe unakwenda kupata hurulaini 70,000, maskini wa peponi. Sio nataka nyumba hawa. Sasa hii zote ni fadhila. Mtu akisikia fadhila sasa anaanza kufanya nini? Anaanza kufanya jitihada, kwa sababu sisi binadamu tunaangalia kitu chenye faida, na ndio akili. Huwezi kufanya kitu ambacho hakina faida. Ni wote hapa sasa hivi mmekuja baada ya kusikia bana Umoja wa Maimamu na Walimu wa Madrasa Tanzania una manufaa mbalimbali, nikijiunga mimi nitakuwa nitapata faida fulani fulani. Umesikia sikia pengine, au wengine wanasema ngoja tukasikilize kuna jambo gani, na ukiona kama hamna jambo utaenda siku nyingine huji. Kwa hiyo mwanadamu anaangalia faida. Sasa sisi tukianza sasa kuwasomesha watu fadhaili, basi wataingia katika amali kwa wingi sana. Leo utakuta mtu swala alfajiri mpaka panaadhiniwa, mpaka panakimiwa, ye hajanyanyuka kitandani, kwa sababu anajua kabisa masaili yeye kwamba bana, mimi nisipo hata kama sipo swali jamaa, mimi bado naweza nikasali nyumbani na swala yangu ipo, na muda unaisha, wakati nani wa swala unaisha kama hapa sasa unaisha na dakika 30 na kitu nafikiri ndio unaisha muda alfajiri. Kwanza kalala yeye mpaka dakika 20 alafu akasali wakati wa mwisho kabisa, kwa sababu elimu anayo, anajua masaili, lakini kwa sababu fadhaili hana, ndio maana haamki, ndio maana hawai sala ya jamaa, hana fadhila, hajui. Au kama anajua lakini kwa sababu hazisomi somi zimemtoka. Kwa hiyo hadithi za fadhaili zinaipa chakula kwa nguvu sana akili, na mpaka inapelekea sasa akili hiyo inaweza kuidrive roho kufanya kile ambacho Allah anakipenda au anakiridhia, na kumzuia kufanya kile ambacho Allah kakikataza na Mtume sasa kakikataza. Tunaelewa jamani? Kwa hiyo Khidmatul Umma inafanya kazi katika maeneo yote mawili haya, chakula cha mwili, chakula cha roho. Sasa kwa ajili yake Umoja Maimamu na Walimu wa Madrasa Tanzania tunafanya nao kazi kwa ajili ya kufanya jambo hili, lakini vile vile na hizo zote nilizozitaja hizo zote tunapeleka mambo hayo ili na wao vile vile wafanye nini, waweze kufanya kama mawaziri. Waziri sisi hatuna kuwapa chakula cha mwili kwa sababu wao wenyewe matajiri, lakini mawaziri wana umma chini yao. Nyi vile vile kuna umma chini yenu. Sheke peke yake madari zaidi ya 50 anayo, na hapa amesema bana, anatakiwa tuwatembelee hao wote hao, kila mmoja na umma wake, ana watu wake anaongoza. Sasa vipi maimamu na walimu wa madrasa watafanya vizuri katika sehemu hii? Ndio kwa ajili yake kuna semina itafanyika ndani yake. Kwanza kabisa itasaidia katika taaluma zetu kuongeza, lakini pia utapata kufahamu namna gani wewe uendeshe uimamu wako na walimu wako wa madrasa, lakini yale mambo yote ambayo yanataka kuja katika serikali au yapo katika serikali, kuna mikopo ambayo ya kinani ambayo haina riba, vipi utaipata? Lakini vile vile kuna benki ambazo ziko za halali, unaweza sasa ukafanya naye muamala wewe. Unaweza kwenda kichwa kichwa ukapeleka na watu wengine katika benki ambayo kashaandika tu yeye halali, lakini muongo, hana taaluk, hana mahusiano na maulama wetu. Yani sheria yake yeye anajipangia mwenyewe tu, anadanganya pale halali. Hata ile nani nyama au sijui kwenye chakula yote unakuta imeandikwa halali. Usikubali mpaka ujue kiini chake kwamba hii halali imepitia wapi. Kwa mfano, kuna wilaya au kuna kata, sheke wewe hapa, sheke wa kata nafahamu, kuna kata ambayo Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA imechukua jukumu la kusimamia chinjo zile pale, lakini sheke wa kata pale mzembe, haendi yeye kuangalia kule, haendi kuangalia, yeye analala tu, anaagiza chinjeni bwana. Sasa kule kuna wahuni hawajui hata kutamka kalima, anazichinja tu. Sasa unatakiwa halali yake wewe ucheki mpaka ukiona shekhe wa kata anafanya mambo haya, unaripoti kwa shekhe wa wilaya, shekhe wa wilaya kwa mkoa, kwa mkoa mpaka kwa mufti. Huyu shekhe wa kata inabidi tumshughulikie. Kwa sababu sasa anasababisha sisi kutulisha haramu. Kwa hiyo sisi tusiamini ile halali ile, siamini halali, tuhakikishe. Kuna taasisi moja ilinifuata pale Dar es Salaam, wakaniambia bana, wewe tunakuomba uwe mwenyekiti wetu ya halali. Yaani wametengeneza taasisi yao ya kusimamia machinjo iwe halali. Wakachukua tenda Interchiki, wakachukua tenda airport, wakachukua tenda wapi. Sasa kote wanaenda kuuza jina langu. Sisi mwenyekiti wetu Arif, hasa Arif kwa sababu anaaminika, watu wakawa na hapa tenda. Kibali wanatoa kwa shilingi 500,000. Ili upate kibali wanatoa 500,000 ule mtu. Sasa mimi sasa nikasawa mwenyekiti, nikaanza kufuatilia. Kwenda kufuatilia sheke, hakuna jambo. Jamaa kakaa ofisini anachana kibali, haendi kuangalia anachinjwa vipi, haendi kuhakikisha nini, basi anachana kibali tu anachukua hela. Huku anauza jina langu. Nikajitoa katika hiyo nani, na nikaambia rafiki zangu wote, bwana hawa jamaa waongo. Kama nimetoka. Kwa hiyo ndugu zangu wote hawa, namna gani sisi tutaweza kuwasaidia? Tutaweza kupata sisi mikopo ya halali, tutaweza kufanya sisi miamala katika benki halali. Lakini vile vile kuna Umata Safina program, mtafahamishwa. Kuna Umata Go Green, kwamba namna gani sehemu zetu zote zile za kijani, so kijani Yanga, Miti ya matunda, miti ya kivuli, miti ambayo unapata kivuli na vile vile ya dawa. Kwa hiyo yote ile taaluma yake, elimu yake, namna gani inatakiwa kufanyika, yote sisi tutafundishana katika semina zetu. Lakini pia wale ambao wanaweza kufanya kazi mbalimbali, kujipatia 200 200 katika riski yake, ili asipate shida katika kuendesha ibada yake na madrasa yake na msikiti wake. Vile vile sisi kama Khidmatul Umma tunamsikiliza. Bana, vipi mimi bana naweza kuuza juisi, nikipata mashine ya juisi mimi barazani kwangu mimi nitapata 200. Mimi bana naweza kuuza sijui matunda, mimi naweza kufanya biashara hii, mimi ya nkasusi, mimi hiki, mimi hiki, biashara ndogo ndogo. Unaleta ile nani yako, tunaangalia, tunakukagua, alafu inshallah kupitia taasisi ambazo sisi tunafanya nao kazi Khidmatul Umma, tutakuombea upate msaada huo. Lakini usiwe muongo. Ukiwa muongo utakuwa adui yetu, yaani wewe utakuwa unaturudisha sisi nyuma. Tunataka sisi Waislamu.